Amani nchini. Kanisa likimtaka rais kutoendelea na siasa na kuboresha uchumi wa taifa. Askofu mkuu wa kanisa la Church of God nchini James Bunde akisema kanisa litaendelea kupigania na vile vile kuleta hatua zozote za kuruhusu kuwepo kwa ndoa za jinsia moja ama kutokuwepo kwa ndoa za jinsia moja. Ulilusige na taarifa hiyo kwa kina.
Siku ya Jumapili ikiwa kilele cha sherehe za Pasaka kwa Wakristo kote nchini na ulimwenguni, Wakenya walikongamana maeneo mbalimbali ya ibada kusherehekea siku hii muhimu. Viongozi wa kidini wakitumia fursa hiyo na kusisitiza kuwa licha ya ugumu wa maisha, Wakenya wanafaa kuliombea taifa ili kupata suluhu ya changamoto wanazopitia, hususan mizozo ya kisiasa na gharama ya juu ya maisha.
Na yale yanatendeka katika ulingo wa kisiasa ni kwamba wakati wa kampeni uliisha. Wakati huu ni wakati wa kutekeleza yale ambayo tulisema tutatekeleza wakati wa kampeni, kwa sababu Wakenya wengi wana shida nyingi, shida za njaa, shida za ukame.
We have the opposition, we have the government, and people are offended. There are things that are offending us. Are we together? Lack of food and many other things that are happening in our nation.
Viongozi wa kidini wakiwataka viongozi wa Azimio na serikali kufanya makubaliano yao kwa upesi, wakitoa onyo kwa viongozi wa kidini kutojihusisha au kuegemea mirengo yoyote ya kisiasa.
The church has got no choice. We don't have to be partisan, especially in politics, because all the people we have been sent to those who love us and to those who hate us. In fact, the Bible directs us to love our enemies.
I speak to the opposition and to the government. Hold on peace. Dialogue is important. Let's talk to one another. Let's talk to each other. Let's love each other. We are all Kenyans.
President is a national symbol of unity. Yeye ndiye anataka to call the nation to order, majadiliano yaweko, constructive majadiliano.
Wamemtaka Rais William Ruto na kinara wa Azimio Raila Odinga kutowahusisha viongozi na wafuasi wao na kufanya maamuzi kama watu wawili kuepuka maandamano mengine.
The former Prime Minister and the President of Kenya must sit down, because we want to build a nation. We don't want to build a barbaric nation, but we want to build a united nation.
Kuna wengi ambao wanamsurround ambao hawaneni vyema. Let him call them to order ili tuwe na mwelekeo, yeye apeane mwelekeo thabiti ambao unaweza kusongesha taifa letu mbele.
Aidha, kanisa limeendelea kushinikiza ndoa za jinsia moja nchini hazitakubalika.
Biblia iko very clear ya kwamba maneno ambayo inahusiana na maneno ya jinsia moja kwa pamoja si maneno yanatokana na msingi wa Biblia. Kwa hiyo ni maneno ambayo nataka tuzingatie, na tena Supreme Court si Biblia.
Wakenya wakitakiwa kutumia fursa hii kumweka Mungu mbele na kuisoma mienendo ya viongozi na matendo yao kwa minajili ya uamuzi wa kisiasa miaka ijayo.
Kama jinsi maandiko matakatifu yanavyosema, njooni kwangu mliolemewa na mizigo, nami nitawapa mahali penye faraja, ndivyo viongozi wa kidini wanavyotaka Wakenya kumrejelea Mungu katika kipindi hiki kigumu kimaisha. Willis KTN News, kanisa la Church of God, South B.
Na mtazamaji, kufikia hapa wanakwenda kwenye pumziko fupi, nitakuwa narejea na mengi ndani ya muda usiokuwa mrefu. Usibanduke ulipo.